Viungo wawili wa Simba wameandika rekodi zao kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na kuingia kwenye orodha ya nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi za njano kwenye mechi za kimataifa wakianzia benchi. Ikumbukwe kwamba nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano kwenye hatua za awali ndani ya kikosi cha Simba ni Saido Ntibanzokiza, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo, alianzia benchi. Ntibanzokiza aliingia dakika ya 60 akichukua nafasi ya Willy Onana na alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 62, ilikuwa Septemba 16 ugenini. Kiungo mwingine ni Sadio Kanoute, aliingia dakika ya 59 akichukua nafasi ya beki wa kazi Che Malone, alianza kikosi cha kwanza dhidi ya ASEC Mimosas uwanja wa Mkapa Novemba 25. Kanoute ambaye ni kiungo mgumu mwenye asili ya kutembeza mabuti ya kimya kimya alitembeza buti la kwanza dakika ya 79 na akaonyeshwa kadi ya njano. Ni kadi pekee iliyotolewa kwenye mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kuwa wapinzani wao ASEC Mimosas walikomba dakika zote 90 bila mchezaji wao yoyote kuonyeshwa kadi ya njano. Anaingia kwenye orodha ya kiungo wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano ndani ya msimu wa 2023/24 katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.